Naam, karibu katika simulizi ya leo. Siku ya leo nataka niwafunze kitu, na katika simulizi ya leo utafahamu mengi kuhusu AI. Ninajua kuwa una maswali mengi kuhusu AI na leo nitayajibu maswali yako yote. Ninafahamu kuwa unaijua AI vizuri kabisa, labda kuedit video, kuedit photos, yani kuuliza maswali inakupa majibu, lakini nikaamua niandae makala mafupi ili nipate kuichimba AI, tujue uzuri wake na ubaya wake. Hata kitu kikiwa kizuri aje, mpaka lazima kiwe na ubaya wake, na nikaamua niandae makala ya takriban dakika 4 ili ukapate kujua siri ambayo iko katika AI. Tuingie katika simulizi. AI inasimamia kwa ajili ya Artificial Intelligence kwa Kiingereza, ambayo kwa Kiswahili inaweza kutafsiriwa kama akili bandia. Hii ni teknolojia inayowezesha kompyuta na mashini nyingine kufikiria, kujifunza na kutenda kwa njia ambazo awali zilihusishwa na akili za kibinadamu. AI hutumika katika maeneo mbalimbali kama vile huduma za afya, elimu, biashara, burudani na hata zaidi. Ninaamini hii sehemu ambayo tunaenda ya pili, unaenda kujua AI kiundani zaidi, na kama utakuwa na swali usisite kuuliza. Tuingie. AI inaweza kuleta manufaa mengi, lakini pia kuna changamoto na hatari zinazohusiana nayo. Baadhi ya madhara yanaweza kutokea ni nambari moja, faragha na usalama. Matumizi ya AI yanaweza sababisha wasiwasi kuhusu faragha na usalama wa data za kibinafsi. Nambari mbili, ajira. AI inaweza kuchukua nafasi za kazi ambazo awali zilifanywa na wanadamu, hivyo kusababisha upungufu wa ajira kwa baadhi ya sekta. Nambari nne, ubaguzi. Ikiwa AI itatengenezwa au kufundishwa kwa upendeleo, inaweza kueneza au kudanganya watu. Nambari nne, miamala ya dhana. AI inaweza kutumika vibaya katika kuunda habari za uongo, kudanganya watu. Ninaamini umejifunza kitu, umelearn kitu. Hii ni AI. AI unaifahamu, lakini nimekuletea madhara yake. AI ni mzuri kuedit video ukiuliza swali, lakini nilitaka nichimbe kiundani zaidi, nijue AI inaleta madhara gani, inaweza leta nini changamoto. Na AI ni ukweli kama robot, huko mbele robot zinaenda kutokea na watu wengi watapoteza ajira, watu wengi wataishi maisha magumu kwa sababu robot ndio zitakuwa zinafanya kazi. Labda umeshangaa, mbona mwalimu alituambia atatuletea simulizi ambazo zinaambatana na Biblia, mbona leo ameingia katika teknolojia, ameenda kwa mambo mengine? Hapana, nilikuwa nimeunda simulizi, nikawa simulizi ya AI ndio ilikuwa imekamilika, lakini kuanzia sasa na kuendelea tutakuwa tunawaletea simulizi za Biblia, mambo ambayo yatakuja kufanyika siku ambazo tunaenda ama nyakati za mwisho. Nitakuletea simulizi na utajifunza mengi. Nilikuwa nimetaka tu niwaletee hii simulizi ya AI ili ukapate kujua madhara yake na uzuri wake. Usikose kunifuatilia katika mitandao yote: YouTube Elimu Bora ya Biblia, Facebook Mwalimu wa Biblia, TikTok